Pia hiki ni kitu ambacho nilitaka kukifundisha kufuatana na hali ambayo nimeiona Tanzania. Kuna baadhi ya manabii wa uongo walioingia kwenye nchi ya Tanzania na kiukweli wamewapotosha wengi, lakini vile vile ninaweza nikasema Tanzania tayari imekutaniwa kwenye misingi nzuri kidogo. Kwa hiyo sio wote waliwaunga mkono hawa watu wawili, ila nitakachowaambia wapendwa katika Kristo Yesu, akija mtumishi ambaye anakuambia kwamba Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia roho, asilimia kubwa huyo mtumishi ni mtenda dhambi. Watu wanaweza wakadai, lakini mtumishi, sisi wote ni watenda dhambi. Sawa. Sasa mwe mnajibu maswali haya. Mbona kwenye Biblia mara kwa mara kuna watu ambao wanaitwa ni waadilifu ambao hawana makosa? Ayubu ameitwa mwadilifu, ameitwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi, ni wengi. Daniel ameitwa mwadilifu, alafu wameitwa waadilifu na Bwana Mungu mwenyewe peke yake. Ila kwenye siku hizi za mwisho watu wengi wanakataa kukubali kama kweli unaweza ukaishi maisha ya ukamilifu hapa duniani, hauna tatizo na mtu, haumtukani mtu, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, unajipuka na tamaa zote zile. Ndiyo, mwanadamu siku zote atakuwa na ubinadamu, lakini haijamaanisha eti ya kwamba ampendezi Mungu. Ubinadamu umezaliwa kwenye laana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huwa yanamtokea mwanadamu kwa kujisahau. Mwanadamu anaweza akajisahau na akajikuta labda ameongea neno ambalo halifai. Mwanadamu anaweza akajisahau na akajikuta labda anaimba mwimbo ambao haufai. Mwanadamu anaweza akajisahau labda na akajikuta labda anapeleka ubishi ya vitu ambavyo havifai, lakini baadaye akaja kujielewa. So kuna mtu ambaye anafanya vitu anajua ni uchafu, upumbavu, ila yeye anaendelea kufanya. Lakini vile vile kuna mtu ambaye anafanya vitu kwa kujisahau. Mtu huyu kwa kuwa amefanya kujisahau, ana nafasi kubwa sana ya kusamehewa na Bwana. Nilikuwa nafundisha wanangu wa kiroho, kuna utofauti kati